Amka. Hutaki mume wako akuletee zawadi? Amka. Amka basi na. Jikaze. Simama. Simama. Mimi nakuachia. Alafu wewe amka bwana. Wewe unajua kutembea bwana. Twende. Ah bwana na. Haya, amka basi. Amka tena. Simama. Simama tuende kwa Twizy. Amka.
Na kuna mjengo tayari ushaanza kazi yako upya. Alafu hii kazi unaifanya wewe, singetakuwa nifanya mimi. Ni nini kimekuwasha mpaka uanze kuifanya hii kazi? Eh? Alafu haya mavazi ninayoruhusiwa kuvaa ni mimi. Wewe nani kakupa hiyo ruksa?
Naina, sikia nikwambie. Huu sio muda wa mimi na wewe kubishana hapa. Ungefanya jambo la maana sana kama ungeenda kumwandalia uji Nasra. Amka.
Kwa mimi nilichokiongea kina maana, si ndio? Alafu na wewe unajifanya
We ni nini? Eh?
unataka nini?
Unamsukuma kwa kufanya nini huyu? Eh?
Alafu wewe unanisukuma mimi? Huu mwili umeona kusukumwa? Eh? Hivi unanijua unanisikia? Sasa kwa taarifa moja nikuzibue na ujue
Wewe ishia hapo hapo. Maana naona tangia nimeingia ndani ya hii nyumba unataka kunipanda kichwani, si ndio? Sikia nikwambie binti. Jua mipaka yako Naina. Fanya mambo yako, niache nifanye mambo yangu. Tusivukiane mipaka, sijui unanielewa? Nione hivi hivi. Mimi ni mtu mwingine kabisa, nitakuharibu hiyo sura. Jiangalie sana.
nitakuonyesha.
Ana nini huyu? Kwa hiyo ndio mlikuwa mnaishi hapa? Maskini, pole. Subiri kidogo niende nikakuchukulie chakula ule, sawa?
Mai,
Nasra, umewezaje kuongea? Au ni mimi nimesikia vibaya eti?
wala hujakosea. Naomba unisikilize Mai. Kuna kitu nataka nikwambie.
Sawa, ongea chochote, mimi niko nakusikiliza, hamna shida.
Unajua kwa nini nataka nikwambie hivi?
Sijui na ndio maana niko hapa Nasra.
Nakuamini. Huyu mama unayemwona humu ndani sio mamangu.
Nasra, mbona kama unanichanganya? Unasemaje sio mama yako huyu?
Sio mamangu mzazi. Ni mamake na Naina. Na hayo yote nimeyajua baada ya mimi kupata matatizo. Aliniambia mwenyewe kwa kinywa chake, kwa sababu aliamini mimi sitoweza tena kuongea na mimi ni mtu wa kufa tu. Lakini kama Mungu leo nimeweza tena kuongea. Lakini ninachokuomba, kwa sababu kwanza kabisa nisamehe kwa yote nililokukosea.
Sasa ni maneno gani unaongea lakini? Eh? Kwa nini unasema hivyo?
Nakuamini Mai, na ndio maana niko hapa. Naomba sana umlinde mume wangu. Nakuomba umlinde mume wangu. Hii familia naiacha mikononi mwako.
Usiseme hivyo Nasra.
Mai, mimi sidhani kama nitakuona tena.
Labda Mungu amefanya makusudi niongee ili niweze kukwambia haya. Naomba mlinde mume wangu, uwe mlinzi wake. Nadhani hutakuja kubadilika kwa sababu nakuamini. Hata nikija kufa, hii familia naiacha mikononi mwako.
Basi sawa, lakini mimi naomba kwanza niende nikamwite Twizy aje kushuhudia unavyoongea.
Hapana, sitaki ajue kwa sasa, ila atajua tu. Aya, unaweza ukaendelea na shughuli zako.
Sawa.
Kaniletea chakula.
Kaka, mimi nimekuja hapa kuna kitu kinanisumbua sana. Na siwezi kukaa nacho kwa sababu yani moyo unaniuma. Unajua nini kaka? Kuna vitu pale ndani vinaendelea tena vikubwa sana ambavyo mimi hata sivijui.
Mambo gani Mae yaliyokufanya mpaka unafika mapema hii hapa kazini?
Hivi unajua kaka kwamba Nasla kwa yale alikuwa nao ni anaongea?
Anaongea?
Nasla anaongea kaka. Mimi nilikuwa nataka nikamchukulie chakula, lakini kabla sijanyanyuka pale akaniita. Na mambo alioniambia kusema kweli ni yanaumiza sana. Kumbe mama mkwe wake na Twizy sio mama Nasla mzazi. Yaani inamaanisha kwamba Nasla yule mama sio mama yake mzazi kaka.
Msubiri kwanza. Mbona kama leo umekuja na surprise?
Yaani sio siri kaka. Mimi mwenyewe unajua nimekuwa na hofu sasa hivi. Nahofia kuhusu afya yangu, nahofia kuhusu Twizy.
Kwa hiyo ina maana Nasa alikuwa anatuektia, si ndio?
Sio kwa hatia, kwa sababu kwa maelezo ambayo amenipa mimi, yeye mwenyewe alikuwa hajui, amekuja kujua hivi juzi tu baada ya yeye kupata matatizo. Na yule mfanyakazi mpya ambaye yupo pale ndani, Naina, yule ndo mtoto wa mama Nasla. Nasla ameongea mambo mengi sana. Kusema kweli imani imeniingia, namuonea huruma sana. Yaani mambo yote ambayo alikuwa anafanya huko awali, mama yake ndo alikuwa anamshinikiza.
Sasa sikia. Cha msingi ni kitu kimoja tu hapo. Ni wewe kutunza uaminifu wako kwa Twizy. Hakikisha hutoi mdomo wako na kumwambia Twizy chochote kile. Unaelewa?
Ni kweli kaka, lakini unajua kwamba malazi hayajifichi. Mimi nitaficha, sitosema. Siku tu akija kujua ukweli.
Nisikilize, yani ni bora asikie kwa mtu mwingine lakini sio kwako wewe. Umeelewa Mai? Yaani huo ubaya ambao unazungumza wewe bora haupati mtu mwingine lakini sio wewe.
Mimi nimekuelewa kaka, lakini kusema kweli hii hali mimi inaniumiza kwa sababu yani naona kama nakuwa na hatia vile kujua kitu ambacho kinaweza hata kikampa faida Twizy. Hivi unajua kwamba mimi mwenyewe sasa hivi niko nahofia kuhusu afya yangu na afya ya Twizy. Kama mtoto wake tu alomlea kamfanyia vile, sisi watu baki ni nani sasa?
Yaani Mai unazingua sana. Unajikuta unaluma sana, si ndio? Yaani umesahau yote aliyokufanyia Nasa kwenye ile nyumba kule chini, si ndio? Na kama kufanya kwa kupenda Mai, achana anayefanya mambo yako. Wewe Mungu unafanya kazi, unalipwa pesa, mambo mengine yanaenda, lakini vitu ambavyo havikuhusu achana navyo.
Yaani kaka, tunaongea kuhusu uhai wa mtu, unaniambia habari za pesa? Pesa ni nini kama na mimi nitakuwa kilema kama Nasla? Au labda pesa itafanya nini kama mimi wakiamua kunitoa uhai?
Sasa nisikilize kwa umakini Mai. Unachopaswa kufanya ni kitu kimoja tu. Hakikisha unamjali Twizy kwa kila hali, vingine havikuhusu, nimekwambia. Pia kama unafahamu Nasa anaumwa, si ndio? Umesema Nasa anaumwa sijui kitu gani huko. Mzingatie Nasa kwa hali alionayo, mzingatie Twizy kwa kazi zote za pale nyumbani, lakini vingine achana navyo. Sasa toa mdomo wako uongee vitu vya kipumbavu pale kwa Twizy, hakuna mbaya.
Sio hivyo, lakini mimi nitamlinda sana Twizy.
Yaani hilo ukae tu ukijua. Kwa hiyo chochote kikinikuta ndio hivyo. Ukweli nishakwambia kaka.
Sasa nisikilize. Kama unaangalia uhai wa Twizy, mimi naangalia uhai wako wewe. Ninachojaribu kuangalia sasa hivi unaishi vipi, unapitia hali gani. Alafu kumbuka nimebeba dhamana nzito sana kwenu. Dada yako ananiamini mimi kwamba uko na mimi hapa Dar. Hivi imagine unapata matatizo. Nani ambaye anafahamika kwenu? Si mimi au? Sasa nisikilize. Fanya kama unavyotaka mimi. Umeelewa?
Kaka, mimi nimekuelewa. Basi naomba niende nikaandae vitu kwa maana Twizy atakaribia kurudi sasa hivi.
Sawa. Wewe nyumbani, kamsalimie, sawa?
Sawa.
Okay, poa.
Ukweli ni kwamba nikutafuta sana Mai, na nilikuwa sina furaha. Unajua uliondoka vibaya kwa nikawa za saizi mama, za saizi kwema.
Salama kwema. Ah, baba, hivyo vicheko mnavyocheka kweli vya heri hivyo. Kama kucheka baba una hamu ya kucheka, sasa ukacheke chumbani na mwanangu kule. Mnakaa chumbani hapa sitting room mnacheka cheka kweli jamani. Ah, baba sio vizuri kwa kweli. Yaani mimi binti ungejua moyoni mwangu simpendi. Huyu dada wa kazi unacheka cheka naye, unacheka cheka naye kitu gani? Kama una hamu ya kucheka na dada wa kazi, cheka na yule dada wa kazi mwingine, lakini sio huyu.
Mama, ina maana mimi kucheka na Mai kuna shida gani?
Shida ipo mwanangu, mimi mfanya kazi hata simpendi huyu. Unacheka cheka naye mnajiachia, au anataka achukue nafasi ya mwanangu? Ashamuona mwanangu hali yake ile kabemendeka, basi tena anataka yeye achukue nafasi ya mwanangu.
Unataka kunipangia jinsi ya kuishi kwangu? Mimi na maongezi naye binafsi tunafurahi. Imekuwa kero tena?
Mimi wala sina chuki na mfanyakazi huyu, lakini mimi hapana na wasiwasi. Kwanza simpendi mfanyakazi. Kama vipi yani hapa aondoke.
Nimekuita hapa kwa sababu kuna jambo la muhimu sana ambalo inabidi ulifahamu. Na nyie pia samahanini kwa kuwapotezea muda wenu. Lakini swala ambalo tunaenda kulizungumzia hapa ni la muhimu sana kwako wewe Twizy. Ila niombe msamaha, maana naona kama unaweza ukafikiria nimekuja kuharibu familia yako tena. Twizy, nilirudi hapa kwa sababu nilikuja kwa ajili ya kumwangalia mke wako baada ya kusikia kwamba ameparalyze. Lakini baada ya kuingia kwenye hii nyumba, mambo yanaendelea hapa ndani ni makubwa kuliko hata ya kule tulipokuwa tunakaa mwanzo. Twizy, kitu ambacho nitaenda kuongea hapa sijui utanifikiriaje, lakini huo ndo ukweli. Mambo yote ambayo yanaendelea hapa ndani, chanzo ni mama mkwe wako pamoja na Naina. Huyu mama ambaye unamuona hapa sio mama mzazi wa Nasla, na pia Naina si mfanyakazi, bali ni mtoto wake wa kumzaa, na ushahidi huo ninao mimi pamoja na Nasla.
Unasemaje wewe mtoto? Una uhakika kama huyu sio mwanangu wa kumzaa mimi? Una ushahidi kama mimi sio mwanangu wa kumzaa huyu? Eh? Huyo unaosema mimi mwanangu wala sio mwanangu, ni mfanyakazi. Nimemtoa Samvula Chole ndo nimemleta hapa aje kumsaidia mwanangu kutokana na tatizo lake. Leo unasema sio mwanangu. Eh? Mimi nilikwambia baba, ukimleta huyu tatizo lake atakuja hapa kutusambaratisha huyu kimwaga udugu, tukaja hapa kutusambaratisha katika hii familia. Ndio maana baba mimi nilimkataa huyu ulivyomleta, sema kwa sababu umesema hapa kwako, ikabidi mimi ndo nikubali hivyo hivyo kishingo upande. Si unaona sasa hivi anakuja anatuletea hapa mambo yake ya ajabu ajabu. Anasema mimi sio mwanangu kweli, una uhakika mimi sio mwanangu mimi?
Mama,
Eh, mwanangu.
siwache ongea malize. Ongea Mai.
Ah, amalize nini? Amalize nini? Mtu anakuja kuniongopea mtu mzima kama mimi kweli? Eh? Anakuja kunidanganyia vitu kama hivyo, anasema mimi sio mwanangu. Neno kubwa leo imeniumiza mimi katika moyo wangu. Anasema mimi sio mwanangu kweli, ana uhakika kama mimi sio mwanangu huyu? Ana uhakika? Vitu vingine aseme na uhakika na ushahidi.
Ni kweli mume wangu, huyu sio mama yangu, mwanae ni huyu hapa. Nisamehe sana, nisamehe mume wangu, nilikukosea, sikujua kwa sababu ya huyu mama alinishinikiza nifanye vitu vingi vingi. Unajua kwa nini nilimwamini? Kwa sababu niliamini ni mama yangu. Nakuchukia sana kwa sababu hata kuwa mama bora bado huwezi kuwa mama bora. Wewe ni mama mbaya. Licha ya kuwa umenifanya niwe hivi, lakini hukulizika. Ulitaka binti yako awe na mume wangu, mchukue kila kitu. Ufai, ufai kwenye hii dunia. Nisamehe sana, nisamehe wote. Nakushukuru pia Mai, wewe ni binti mzuri.
Na sio hayo tu, tuna hadi ushahidi ambao mama alitaka kumwangamiza nao Nasra. Kama unakumbuka Twizy, hapo awali nishawahi kukuletea kitu kama hichi, lakini hukuniamini. Uliishia kunisema, mwisho wa siku ukanifukuza. Mama, ushahidi si ni huu au nimekosea? Si ni wewe ndio ulileta ndani au nakusingizia mamangu?
Umelileta tu ili hapa kuja kutuchonganisha.
Mama, ina maana nilikuwa naishi na wewe miaka yote hii. Haya ndiyo ambayo ulikuwa unayafanya? Nisikilize mama yangu. Kuanzia leo wewe na huyu binti yako mwenye uchu wa tamaa za kingono sitaki niwaone hapa ndani kwangu.
Hapana baba, mtu mzima kama mimi nitaenda wapi? Nitaenda wapi baba yangu? Hiyo sio kweli. Yani huyu yani hata sielewi hata mambo yamekuwaje jamani. Ndio maana mimi nimemkataa huyo baba. Sio kweli kabisa hicho anachokisema babangu.
Mama, mimi ndo mwanaume katika hii nyumba. Nachokiongea sio ombi, ni sheria. Nimesema sitaki kuwaona kwenye nyumba yangu. Chukueni mizigo yenu, ondoka.
Baba, tunaomba utusamee baba.
Twizy, naomba tusamehe. Mimi alioniponza ni mamangu, ndio alosababisha haya yote. Asingekuwa mimi nisingefanya hivyo vitu vyote alivyokuwa ananiambia mimi nivifanye. Naomba nisamehe. Mimi nitaenda wapi? Halafu hata mamangu mwenyewe hana hata kibanda. Tusamehe Twizy. Mama umeniponza mimi. Nenda wapi? Maisha kurudi ba mimi siwezi mama tena. Umeniponza Twizy, tusamehe.
Binti, nimeshaongea, nimemaliza.
Tusamehe tu.
Nimesema ondokeni. Ondoka.
Mwisho wa ubaya siku zote ni fedheha, maumivu na jeraha, mengine sistahili kuyakabili, nashindwa.
Nisamehe sana mke wangu. Sikuwa najua kama unaweza kuongea hivi. Naomba nisamehe kwa wote ambao ametokea. Mai, asante sana kwa kuweza kuokoa familia yangu.
Usijali, panapowezekana kushirikiana mimi nitakuwa pamoja na wewe. Karibu.
Asante Mai. Asante kwa chai.
Usijali, ni jukumu langu na hilo.
Unajua nini Mai? Ukweli ni kwamba tangia umerudi hapa nyumbani nimekuwa na furaha sana. Najihisi amani muda wote. Yaani sijui nisemeje, lakini kiukweli ni kwamba nafurahi sana kukuona hapa nyumbani. Naomba uendelee kumwangalia mke wangu. Unajua imani yangu naamini kwamba wewe ndio pekee ambaye unaweza kuiangalia hii familia na ukawa mkombozi. Tafadhali naomba usichoke kwa ajili yangu.
Usijali Twizy, hilo ni jukumu langu pia, na ndio maana Unaona nimerudi kwa sasa. Mimi nitamwangalia mke wako kadri ninavyoweza. Na kwa huu muda ambao nitakuwa nipo hapa, nitamwangalia mke wako kadri ninavyoweza pamoja na wewe. Kwa hiyo usihofie kuhusu hilo.
Nitashukuru sana Mai. Asante kwa kurudisha furaha na nuru kwenye uso wangu.
Kidogo afadhali kwa sababu naona ana afueni kidogo. Kikubwa ni kumwombea tu Mungu na kumpa dawa inavyotakiwa, kumfanyisha mazoezi kwa sana. Mimi naamini kwamba kila kitu kitakuwa sawa na mke wako atapona tu, wala usiwe na wasiwasi.
Hata mimi pia naamini kwamba kuna siku atapona. Ila hivi kwa mfano ikitokea hajapona, wewe unahisi ni kitu gani kinaweza kutokea kati yetu?
Kitu kati yetu sijui, kwa sababu sijawahi kufikiria. Wewe unahisi nini kitatokea?
Hata mimi sijui. Haya.
Mume wangu, na imani una furaha sasa. Amani ya moyo wako imerejea, kwa sababu mimi mkeo unaongea. Mai, nakupenda sana. Twizy na Mai, leo nimewaita hapa, nina jambo muhimu sana ambalo nataka kuongea na nyie. Naomba mniazime masikio yenu pamoja na mioyo yenu, na muwe tayari kuyapokea haya nitakayowaambia. Mume wangu, sio kwamba namkufuru Mungu, lakini mimi ninavyoona sina matumaini ya kuishi tena. Sina matumaini hayo, ila nakupenda sana, nakupenda sana. Nilikuwa natamani ningeendelea kuishi na wewe kwa kipindi hiki cha furaha yetu, lakini ni jambo ambalo haliwezekani. Mume wangu, unamwona Mai? Mai ni binti mwema sana, binti mwenye hekima, aliyelelewa kwenye maadili mazuri na akaleleka. Ni mwanamke mwenye busara sana, mwenye moyo wa pekee na wa tofauti. Kuna muda najuta na najilaumu, kwa nini sikumjua hivyo mapema? Kwa nini sikuligundua hilo? Naomba unisikilize kwa makini na ulielewe hili. Natamani nafasi hii ningetumia kwa ajili ya kulipiza yale ambayo sikuweza kuyafanya mwanzo. Nikuhudumie mume wangu, nikutandikie kitanda, nikupikie chakula kizuri unachokipenda. Najua unapenda wali wa nazi. Ningekupikia vyote hivyo, lakini kwa sasa ndo siwezi tena mimi. Sina uwezo huo. Lakini na furaha moja tu, kwa kuwa binti mwenye roho nzuri mithili ya malaika yuko hapa, ambaye ataweza kuziba pengo ya hiyo nafasi ambayo mimi nitaiacha. Nakupenda sana Fisi. Vile vile Mai, nakupenda.
Twizy, naomba uniahidi kwa hiki nitakachokiongea leo hutokuja kunipinga na utafanya hivyo hivyo nitakavyokuambia. Si unanipenda? Naomba mkono. Naomba mkono Mai. Mume wangu, huyu ndo mwanamke sahihi sasa. Huyu ndo mwanamke anayefaa kuwa mke wako. Huyu ndo mwanamke anayekufaa. Hakuna mwanamke mwingine zaidi ya huyu. Huyu ndo anayeweza kukava nafasi yangu. Mbingu na ardhi zinajua, na Mungu pia mbinguni anajua hili. Hata malaika wanashangilia. Mai, nakukabidhi mume wangu. Naomba umtunze sana mume wangu. Si unajua mimi nampenda sana. Najua wewe ni mwanamke bora, utaweza kuvumilia madhaifu yake. Anapenda kununa nuna. Mume wangu, kuna kitu kimoja tu. Unajua tumefanya juhudi sana kutafuta mtoto. Eti leo na mtoto. Tena nahisi ni mtoto wa kike. Hivi ulisema utamuita nani vile?
Usiseme hivyo mke wangu. Ni sawa, hili jambo umelipambania kwa muda mrefu sana. Kumbuka mimi mume wako niko hapa kwa ajili yako. Lakini mimi na imani utapona na utakuwa sawa. Mimi nakuahidi nitakuwa na wewe bega kwa bega na mtoto tutamlea katika misingi mizuri. Nakupenda sana mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu.
Nasla. Nasla, amka basi. Nasla.
Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu, mke wangu, mke wangu, mke wangu, amka. Mke wangu.
Mwisho wa ubaya siku zote ni fedheha, maumivu na jeraha, mengine sistahili kuyakabili.
Usilie. Unajua unajiuliza kwa nini nimerudi mapema.
Wewe ndio unapaswa kuniomba msamaha.
Hivi ugonjwa mamako mimi unanihusu nini?
Hizi ndizi ndo zinakufanya unidharau eh? Kwa kosa ulilofanya wewe mwenyewe, si ndio? Sawa, nisamee mimi baba. Samahani.
Utake ustake, utafanya hiki ninachokitaka mimi.
Hivi Kwa nini unapenda kupoteza muda kwa jambo dogo?
Sihitaji ndoa na wewe.
Na nimegundua pale hospitali kuna mgonjwa ambaye anamfanya asiwe sawa.
Basi uhakikishe tunarudisha furaha yake.
Hayo madeni yako utalipaje na biashara yako ya ndizi? Mungu ana kusudio lake. Tafuta mwanaume wa kutatulia matatizo yako. Mama.
Mengine sistahili kuyakabili, shindwa malipo duniani, ahera kuhesabiwa. Imenishuka yangu imani, dunia imenielemea, nateketea mwenyewe. Ama kuna ubaya kwa mtu nimetenda, mbona nilikuwa sawa? Kuna siri ilojificha nisoijua, nachoka. Sangoma, sangoma, ubaya una mwisho, piga moyo konde konde, na iwe na iwe na iwe na iwe. Ubaya una mwisho, piga moyo konde, na iwe na iwe na iwe na iwe na iwe na iwe.